Sasa bro, tunafanyaje? Maana kama ni hali hivyo tayari inakuwa ngumu.
Tabidi basi watu warudi kule nyumbani.
Nitarudije nyumbani mimi wakati pale nyumbani nimefukuzwa na Joki na hatutakikani kabisa hata kuonekana kwenye macho ya wale watu. Tutafanyaje sasa?
Da, basi hapo. Tabidi watu waende hivyo hivyo tukaangalie basi.
Sawa, mimi wacha niende, kama watanielewa ni sawa, kama hawatanielewa niendelee kumtafuta kakaangu, maana huyo ndo kila kitu hapa ndani. Bila yeye mimi siwezi kitu chochote, yani yeye ndo anatusaidia hapa, ndo ananisaidia hapa ndani. Kama hata hapo ulivyoona, mimi nasubiri yeye akuje na chakula na nijue ni jinsi gani ninafanya. Na sasa kama naambiwa amefukuzwa na sielewi kitu ambacho kinaendelea sasa, itabidi nijue ninafanya nini hapa.
Tabidi tukaangalie basi kule nyumbani.
Basi ni sawa, sasa wacha tuende. Kama watatuelewa ni sawa, kama hawatanielewa nitajua nafanya nini.
Twende. Twende.
Ah, ni sawa.
Mwenyewe. Mwenyewe.
Nini wewe hapa? Umepata nini wewe hapa?
Lakini dada,
Lakini nini? Toka hapo uende huko kwa mbuzi mwenzako.
lakini naomba.
Ondoka, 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 uende huko kwa mbuzi mwenzako. Toka hapa.
Yo dada, fukuze huyo.
Ah, nenda huko kwa mbuzi mwenzako.
Toka hapa.
Toka hapa.
Dada, mbona fukuza lakini?
Wewe nawe kama una kazi ya kufanya ingia ndani huko ukaoshe vyombo.
Lakini sio vizuri.
Usilete hao masharobaro wako hapa.
Hebu acheni makelele.
Oya bro, unajua kwa nyumbani mimi nimega kakangu.
Naam.
Kwa anajua ku kazi. So hata sijui na tukuaje maana ya kurudi nyumbani.
Wasikia nikupange mwanangu. Sisi hapa tuko kazi. Mimi hayo mambo yako hayanihusu. Sijui umeaga kaka yako nini na nini, hayo hayanihusu. Ushakuta. Hapa ni mchongo kuendelea. Maana hayo hayanihusu kabisa.
Sio hivyo mwanangu. Oya mwanangu, sasa itakuwaje?
Kuhusu nini yani?
Mambo ya mkubwa wangu nyumbani na nimemwaga kwa anajua ku kazi.
Nishakwambia hayo hayanihusu. Mimi mambo ya kaka yako sijui nini umemuaga huko kamwambia enda kazi sasa hii, mimi hayo hayanihusu. Hapo sasa ni kufanya mchongo, maisha mengine yaendelee. Ushakuta mwanangu.
Ah, vipi wanangu?
Poa sana mwanangu.
Shega mwanangu fulani.
Sema shwari.
Shwari sana.
Baridi kabisa.
Maisha yaendeleaje lakini?
Baridi, karibu mtaani mwanangu.
Mambo fiti sana mwanangu.
Wanangu, kuna mchongo umetokea jamaa. Sasa semaje wanangu, tukupigeni ule mchongo.
Chonjo mwanangu, baridi.
Shua manzi hakuna shida sio?
Yaani sisi hapa fiti.
Ah, twendeni wanangu.
Pamoja tunyama.
Tuondoke.
Najituma kishujaa kupambania maisha, maana kwenye mitandao watu hunishindanisha. Sanaa watu huanzia chini, maana mbegu ya mmea huwa huuzikwa. Najizatiti kihali ili kwenda na wakati, maana kwenye kupambana watu huenda na Nimeianza sanaa nikiwa mtoto mdogo, watu wengi wakanambia huyu dogo ana. Nikapiga moyo konde, mimi sikuvunjika moyo, maana naamini Mungu wangu atanishindia.
Oya, 77 King 7. Fuata mwanangu.
Joki. Joki.
Hivi Joki, unachokifanya kiko sahihi kweli?
Kwa nini kaka?
Mimi ni wakuzalilika kule, mimi ninafukuzwa kule kwa sababu yako wewe.
Nilikuja nchini kwambia naja huku kutafuta maisha.
Pale unasema kwa mimi sijui nenda kazi, sijui nini, alafu kumbe unakuja kufanya ujinga, kumbe unakaba watoto wadogo tu. Hivi uko serious Joki wewe?
Mazee siko hivyo kabisa. Kaka siko hivyo kabisa ni.
Joki uko serious wewe? Mimi ni wakuzalilika, mimi ni wakufukuzwa kule mimi wewe.
Sikiza kaka. Siko hivi nimekuja. Lakini sikukabe watu.
Sasa kama ni kutafuta maisha, maisha ndio unatafuta maisha hivi. Mimi najua mtu ameenda kufanya kazi vizuri. Kazi ni hivi, ni uko serious wewe?
Sio hivyo kaka.
Joki, Joki.
Pamoja sana kaka.
Joki, mimi nakuchukia sana wewe Joki. Wewe ndio umenifanya mimi kule nimefukuzwa. Wewe ndio umenifanya mimi naishi maisha mabaya Joki.
Samehe sana kaka, samehe sana kaka. Nakuomba unisamehe kwa hili.